Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Ni wiki ya tatu sasa baada ya wanafunzi waliomaliza mtihani wa KCPE kuripoti shuleni, yani shule za sekondari, na japo kuna wale ambao hawajafika na serikali kuanzisha kampeni ya kuhakikisha wote wanajiunga na shule za sekondari, idadi hii katika eneo la kati imefikia asilimia 95, kukiwa na zaidi ya wanafunzi 4000 ambao bado hawajafika shuleni kuendelea na masomo yao katika kaunti tano za eneo hilo. Hivi sasa tunaungana naye Martin Munene mubashara kutoka kaunti ya Nyeri ili aweze kutupatia taswira kamili. Martin.
Naam, asante sana Mashirima kutoka kaunti hii ya Nyeri. Na kama unavyosema ni kuwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao walifanya mitihani yao ya kitaifa ya darasa la 8 mwaka jana, lakini bado hawajaweza kufika katika shule za upili na pia hawawezi kupatikana katika zile shule za kiufundi. Kumbuka serikali ilisema kwamba inanuia asilimia kamili ya wanafunzi ambao wanafanya mitihani yao ya darasa la 8 wanaweza kuelekea katika shule za upili, na wale ambao hawataenda katika zile shule za upili pia kunao ambao wanaweza jiunga na zile shule za kiufundi ili waweze kujifunza taaluma moja ama nyingine. Na hapo awali tulikuwa tumeweza kuzungumza na anayesimamia shughuli za masomo katika eneo hili la kati ambaye ni Sabina Aroni, na aliweza kutueleza hali ilivyo katika kaunti tano za hapa eneo hili la kati. Tuweze kusikia alisema yapi kabla tuendelee.
Despite the fact that most parents prefer their children going to boarding schools, the cost of boarding school might be expensive to parents who are not able to afford. And we have guided that given that the government considered that every Kenyan child is supposed to complete secondary education, that's why they declared free day secondary education. So we have given clear instructions that no child should remain home on grounds of missing school fee, because already free day secondary education is operational and it's free. They are supposed to enroll and learn. In case the parents will have agreed to provide food at school level, then procedures have to be followed to have the necessary approvals given. But as at now, then, the parents should make sure that their children get food to eat while they're in school. And they shouldn't be staying back at home because of school fee. Yeah. Our data shows that somehow Kiambu and Nyandarua are recording figures that are a little bit lower than the rest of the counties. But we have also talked with the officers in charge that they find out the specific reasons why these children are home, and then we get them one by one. In fact, we have told them, I told them today that they need to do some mapping and then notify us so that we also join them even in the villages and ensure the children get to school.
Naam, ukisikia hapo mkurugenzi wa elimu Aroni akieleza kuwa katika kaunti hizi tano, kaunti ya Kiambu inaonekana kulegea kiasi na kaunti ya Nyandarua. Nikiangalia katika orodha ile naona pia kaunti ya Murang'a kuna idadi ya asilimia 95 ya wanafunzi ambao wameweza kufika. Katika kaunti ya Nyeri kuna asilimia 99, lakini kaunti ya Kirinyaga imeweza kufikisha asilimia kamili, kukiwa hata kuna wanafunzi zaidi ya wale waliotarajiwa kuweza kujiunga na shule za upili wakuwa wamejiunga na shule za upili katika ile kaunti ya Kirinyaga. Kufikia sasa takriban wanafunzi 4000 bado hawajafika shuleni, na hivyo basi serikali kupitia wale maafisa wa serikali ya mitaa ile Provincial Administration Ngao wanajaribu kuhakikisha kwamba wataweza kuwafikia wale wanafunzi. Ikisemekana kwamba utakuta kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajaweza kujiunga na shule manake kuna shida ya karo, lakini wanasema kwamba ama maafisa wa elimu wanasema kwamba Kulingana na serikali, mwanafunzi ambaye anajiunga na shule ya kwenda nyumbani kila siku anaweza kufika katika ile shule na malipo ambayo watafanya ni malipo tu kama watakubaliana kama wazazi na shule waweze kutoa malipo ya chakula cha mchana. Lakini wanasema kwamba basi kama una mtoto ama una mwanafunzi ambaye alifanya mtihani ule wa kitaifa na hajaweza kufika shuleni, labda unataka ende shule ya bweni, basi sio lazima ende ile shule, anaweza enda shule ambayo iko karibu na nyumbani aweze kwenda kila siku ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ameweza kupata nafasi ya kuweza kusoma. Hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la kati, wanafunzi 4000 wakiwa bado hawajafika shuleni, lakini kukuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba kila mmoja ameweza kupatikana na kuweza kuendelea na masomo yake. Narejesha kwako studio kutoka kaunti ya Nyeri, Mashirima.